Avant de commencer la vidéo, je vous invite à vous abonner sur notre chaîne et activer la cloche de notification pour ne jamais rater nos prochaines vidéos. C'est parti.
Yo, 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 yo. Habari, habari, habari za leo. Mimi naitwa Dekanto Bass. Leo nimejiandaa 7. Hii 7 natumia namba. Napiga 1 4 5 4 1 4 5 4 1 4 5 4 1 4 5 4. Kwa mifano tuende kwa haraka, kwa sababu najua kwa haraka kwa nini, lakini ukipata kwa taratibu mambo mengine rangi nyingine. Sasa kwa mifano tuko kwenye C, tutapiga 1 4 5 4 1. Pita pita, naendelea 1 4 5 4 1. Sawa sawa hapa 1 4 5 4 1 1 4 5 4 1. 7 tunaenda hivi 1 4 5 4 1 1 1. Taratibu. Hakikisha kabisa unapiga ile nini cross case kiki, lazima upige kiki upate tone nzuri. 1 4 napiga kiki, 5 kiki, 4 kiki. Alafu kuna kokot fulani hivi inasaidia snare au hi-hat. Alright, unaanza na kidole kubwa.
Yake. Kwa mfano C iko hapa, 1 hapa, 4 5 4. Naweza kupiga 1, tuseme ya 4 hapa, mimi napiga B. Okay. Narudi tena hapa. 4 5 1 4 5. Subiri nijiandae kitu mseme nini beat kidogo, tuende sawa sawa na beat eh. Nijiandae beat kwenye computer faster. Naenda baadaye nitapiga kidogo na beat uone jinsi itapendeza. Fungulia. Unaweza kupiga 1 5 5 1 4 5 4 1 4 5 4 1 4 5 4 1 4 5 1. Sasa nipige biti kidogo, niende na mwendo hiyo hiyo ya 7. Unifuatilia taratibu, lakini kuna vitu mingine ndani unaweza kuongeza mwenyewe pia, lakini hii tunapata kama njia. Baadaye sasa ukishapata njia hiyo, ukishakuelewa, unaweza kuongeza sana vitu mingine zaidi ndani ya 7, vitu kibao unaweza kupiga hata vitu hata 50 na 7 moja, kwa sababu gita la bass ni gita la melody, sio gita ya rhythmic. Hii ni gita ya melody, ina melody nyingi. Kuna kitu moja unaweza kutumia melody kibao, muradi tu ujue unapiga nini. Yaani niweke 7 kidogo, alafu nitumie melody kidogo ndani ya 1 4 5 4.
1 4 5 4, 1 4 5 4. Yaani unaweza kupata melody nyingi, lakini kitu muhimu pate kuwa na njia unaenda. Unaweza kutengeneza pia melody yako lakini ndani ya 1 4 5 4. Nadhani leo tumemalizia hapa. Baadaye au kesho kesho kutwa nitatengeneza tena sebene nyingine ya njia kama kawaida. Nadhani tuko pamoja. Asante sana.
Nashukuru sana kwa wote tuliokuwa nao kipindi hiki chote, na kama umeipenda video basi naomba like video hii, na pia kama ni mgeni kwenye channel hii basi uweze kusubscribe ili tutakapoweka video nyingine uweze kuzipata kwa haraka. Lakini pia kama una swali namna ya kufanya kitu chochote kupitia simu yako, basi unaweza ukaweka kwenye comment, halafu tutaangalia namna ambavyo tunalirahisisha hilo. Asanteni na baadaye.